Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wangu, baada ya kuongea na Zuberi na sasa niko na mgeni wangu. Kiukweli nisingekuwa nimekuandaa nisingeendelea kurekodi, ningeishia hapa hapo. Zuberi kaiharibu siku yangu kabisa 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 kabisa. Yaani natamani ningekuwa niko jirani yake pale alipo. Nimemhurumia no. Yaani kuliko nilivyomhurumia ule Zuberi wa Arusha tena. Sababu yule Zuberi wa Arusha yeye ana kaka zake wanamhudumia, mama yake yupo. Yaani huyu maskini baba yake hayupo, baba alizaliwa peke yake, hana baba mkubwa, hana baba mdogo, hana ndugu yoyote anayemsaidia. Walizaliwa wawili, ndugu ndio huyo, si mdogo bado. Hana babu, hana bibi huku kwa upande wa mama. Naomba niache niongee na dada. Dada unayemwona hapa anaitwa Christina. Yeye nilimfahamu kwa kipindi cha nyuma akiwa amekatwa mguu na alikuwa amedhoofika sana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimuita nikampa chai, akaenda kutumia chai. Alikuwa anaumwa sukari, alikuwa anajichoma insulin sana. Na pia unakuwa na pressure Christina?
Sina pressure bali nina sukari. Ndio ilikuwa.
Basi leo nilimuona siku ya Jumatano juma lililopita. Karibu nidondoke. Nikamuuliza Christina, this is you? Jinsi ambavyo ngozi yake imerudi, amekuwa na afya, amenenepa, ile mishipa ilikuwa inaonekana mikononi haipo tena. Kwa hiyo nilivyokutana naye juzi, kiukweli nilifurahi. Na baada ya kuchukua chai ya kwanza, alipokuja kuchukua chai ya pili nikawa nimempatia na mafuta haya ili na yenyewe aendelee kutumia. Leo amekuja ili tukae tuongee na wewe ambaye una shida ya sukari uweze kusikia ushuhuda ambao unatoka kwake, na kama ulimuona siku za nyuma, afya yake aliyokuwa nayo na afya inayoonekana leo sio vitu ni vya kuongelea, ni vitu vikubwa viwili tofauti. Kwa hiyo niko naye. Dada Christina, habari ya Igombe?
Habari ya Igombe ni nzuri.
Leo umekuja, umesikia historia ya Zuberi.
Nimesikia historia ya Zuberi, nimesikitika sana mpaka nimedondosha machozi, nimelia kwa uchungu sana magumu tunayoyapitia. Huyo mtoto amepitia magumu na amepitia changamoto. Ni changamoto tunazozipitia binadamu. Unapomwona mwenzio amepata matatizo, hebu kumbuka leo na kesho wewe utakuwaje. Ona jambo la kawaida. Mwenzio anapoomba msaada msaidie, na yeye hakupenda kuwa hivyo. Na huyo Zuberi hakupenda kuwa hivyo, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mnayemsikia jinsi anavyohangaika huyo mtoto, tunaomba mumpe msaada. Unapoguswa sehemu yoyote kwa kile kidogo, tunaomba msaidie huyo mtoto. Tunatamani tungemuona ana kwa ana kwa karibu, nadhani wengi mungeumia. Na vile yuko mbali, tunaomba wananchi wote wa Tanzania wenzetu na wasiokuwa Tanzania, utakapoguswa sehemu yoyote, hebu jaribu kumsaidia hata kile kidogo. Nadhani yule mtoto atashukuru, atashukuru kwa mengi.
Hebu nikuulize Christina, wewe wakati unafanyiwa operation ya kukatwa mguu ulikutana na changamoto gani?
Kipindi nafanyia operation ya kukatwa mguu ni kutana na changamoto nyingi sana. Niliteseka kwa huu mguu, ulianzia kwenye unyayo, nikawa kama vile nimeunguzwa maji ya moto. Ule mguu ulianzia kwenye unyayo, hatimaye ukawa unapanda kwenye kidole. Nililazwa pale Bugando, wakawa wananiogeshea kile kidonda. Kila wanaponiogeshea ukicha mguu umeoza umepanda juu. Kila wanavyoniogeshea mguu unaoza unapanda juu. Unaona? Ilifikia hatua mguu ulikuwa kwenye unyayo, hatimaye ukafika kwenye goti.
Ikaonekana hapana, imeshindikana. Unapopanda unaelekea wapi? Unaelekea tumboni. Na madhara ya tumboni ni nini? Utakapofika tumboni ni kifo.
Kipindi hicho ulikuwa umeshaanza kuchoma insulin?
Kipindi hicho yani nilikuwa sijaanza hata kuchoma insulini na wala sikutambua kama nina sukari. Nilipimwa Bugando ndio nikaambiwa nina sukari.
Hapo mguu umeshaharibika.
Mguu umeshaoza, ulioza ukadondoka nyama zote, ukabakia mifupa, alafu mguu ukakauka. Nikawa nimekatwa. Nilipata changamoto kipindi nakuja kutolewa damu kwenda kupimwa hivi nikatwe mguu, damu ilikuwa inapotea hata kidogo. Siku moja wakaja kunitolea dokta mmoja akasema haiwezekani damu ipotee, kwa jina la Yesu hata kile kidogo tutakipata. Yule baba alikuja, yule dokta akasema katika jina la Yesu tunaomba tupate damu kwa Kristina. Kweli alitoa damu kidogo, ikawezekanika. Wakasema hivi, kesho inatakiwa usaini, ndugu zako waje wasaini. Hakuwezekana kupatikana ndugu wa kusaini. Nilisaini mimi mwenyewe, nikasema basi kama nikufa nitakufa, nikasaini. Ilikuwa siku ya kuamkia Krismasi, na Krismasi madaktari walikuwa wafanye kazi, wote wameenda kwenye sikukuu, lakini alijitokeza kijana mmoja ambaye ni daktari. Ndio yule kijana alinisaidia. Kesho yake asubuhi kwenye muda wa saa 2 alikuja kunichukua na kunipeleka kule nani VETA. Alipofika kule VETA,
Theater nani theater?
Fyeta, akanifanyia upasuaji, alinichoma sindano ya ganzi ambayo ilipelekea kuisha ganzi baada ya masaa 2. Nilikatwa huu mguu, ganzi iliisha, nilikatwa hivyo hivyo kuanzia saa 6 nahangaikiwa mguu, ganzi ikaisha saa 7 mpaka saa 10. Yule kijana akasema atahangaika, alihangaika na ule mguu akakata. Yaani alinikata ganzi imeisha, na niliteseka sana, nililia mpaka machozi yakakauka. Nikasema Mungu ni mwema. Yule kijana alinikata ule mguu, kadiri ya ule uoga na yale maumivu, ukweli ilipelekea akasahau ile pamba mguuni. Baada ya kuruhusiwa kutoka Bugando kuja nyumbani, nilikaa siku 2 mguu ukaoza, ukaanza kutoa usaha. Nikajiuliza ni nini kimepelekea. Kila nikijiogesha kile kidonda naona kitu cheupe. Nikasema haiwezekaniki. Mungu, hebu nitie ujasiri niangalie ni nini. Nilichukua mkono kuvuta ule mguu, nikavuta, nikaona kama vile kile kitu cheupe.
Kile kitu cheupe.
Nilivuta pamba, ni kama pamba ya inchi 1, nikavuta nikatoa.
Kubwaje kama kwa mkono?
Yaani ilikuwa ndefu kama kutoka hapa kufika hapa hivi.
Ilishonewa ndani?
Walisahau kwa ndani. Nikaosha tena kesho yake nikatoa kama pamba 3 za urefu. Baadaye nikapiga simu kwa dokta nikamwambia, dokta, ni hiki na hiki nimekiona, kuna pamba mmesahau. Dokta alinijibu hivi, ni ukweli mamangu, tunaomba yani samahani kubwa sana. Halafu tunashukuru sana kwa ujasiri wako. Tunaomba ujitahidi kutumia dawa, utapona tu mamangu. Akanitia moyo.
Hakukwambia urudi aende akakusafisha angalia?
Hajaniambia kurudi, nilinunua insulin nani
Yuso.
Yuso mwenyewe, nikawa najiogeshea mimi mwenyewe mguu. Niliogesha baada ya siku 4 mguu ukakauka. Yaani ulikauka jumla.
Kwa hiyo ukawa umetoa zile pamba zote.
Pamba zote nilitoa kwa ujasiri wangu. Nikawa najisafisha mwenyewe. Mguu ukawa umepona mpaka leo hii haujaniletea tatizo, ila sukari niliendelea nayo. Baada ya kuendelea na sukari nikaenda kupimwa Seketule. Kila nikienda kupimwa Seketule sukari iko juu. Kaandikiwa 30.
Ilikuwa inakwenda mpaka ngapi? Ilikuwa inafika 30?
Ilikuwa inafika 30.3, 30.3, ikishuka 18.5. Wakanipa vidonge, vidonge ikashindikana. Ilivyoshindikana vidonge, ikabidi sasa niwe na nikitumia vidonge napata madhara, sukari inapanda naenda kulazwa ICU. Sukari inapanda naenda kulazwa ICU. Ikabidi wanibadilishie dawa, wanipe insulini, sindano.
Sindano sasa.
Nimechoma zile insulini, Paja likawa limevimba majipu, mpaka sasa hivi na makovu majipu. Nikajiuliza ni kwa nini, nikarudi tena, jamani, insulini kila nikichoma navimba majipu. Wakasema hapana, labda unaiweka vibaya. Siku moja nimeenda kliniki, nikaenda kupima sukari, nikakuta 28. Nikasema mbona sukari inachoma insulini haishuki? Wakanipa tena insulini sindano, ila dawa akaniambia nenda kanunue. Nikaja moja kwa moja mpaka Kayonza. Nilipofika Kayonza nikaambiwa ile chupa shilingi 20,000. Nikasema haiwezekaniki. Ndio nikapita kwa Flora.
Ndio siku ambayo nilikuta barabarani.
Ndio siku ile ulionikuta barabarani, ukawa umenipatia ile chai. Tangia nianze kutumia ile chai, ukweli nikajisikia mwili wangu unapata nguvu. Nilikuwa sifui, nilikuwa sisongi, nikawa nafua, najipima kufua, kusonga, kuosha vyombo, kwa maana mikono ilikuwa na ganzi, mwili ulikuwa hauna nguvu. Nikatumia ile kopo moja nikamaliza, nikaijia ya pili nikamaliza, nikaenda kupima nikakuta sukari iko 10.3. Nikaendelea kutumia chai basi
Yaani ukaenda kupima tena ukakuta imeshuka iko 10.
Nikajipima mimi mwenyewe kipimo ninacho. Nikaja nikachukua tena kopo la tatu.
Kipindi hicho na mafuta nilishakupa.
Na mafuta umeshanipa, nilikuwa najipaka, mwili wangu umependeza, ambapo nilikuwa nikitumia mafuta mengine, yani nilikuwa nainuka vumbi, ukurutu.
Lakini no, Christina, ulivyokuja ngozi yako ilikuwa yani kavu, nyeupe.
Yani ngozi yangu ilikuwa kavu, nyeupe, yani nilikuwa sitamaniki kwa kweli.
Mafuta unakunywaje?
Mafuta na kunywa kale kakizibo kale kamfuniko, asubuhi kamoja, mchana kamoja, jioni kamoja, na kujipaka yale mafuta. Ukweli najiona nimenawili hadi mimi nafurahia. Yaani mpaka na mwili nikijiangalia.
Na mafuta umeniambia yanakusaidia nini kingine?
Mafuta yananisaidia. Kipindi nimelazwa kwanza Bugando, nilivyokatwa mguu, choo yangu ilikuwa ya shida sana. Nilikuwa sijisaidii. Nikitaka kujisaidia, usema ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, nilikuwa natumia kijiti cha mti. Choo ilikuwa ngumu kama jiwe. Unajifunika shuka, unatoa na kijiti cha mti, lakini unapiga kelele sana, unasikia maumivu makali. Lakini nilivyoanza kutumia haya mafuta, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yamelainisha choo yangu. Nikienda chooni, yani ni safi tu kama unazaa mtoto, haina hata shida. Kupitia haya mafuta ya mlonge, na kunywa haya mafuta,
Kwa hiyo unakunywa. Oh, jamani, ninafurahi sana mmemsikia Christina.
na kunywa haya mafuta safi
Kiukweli huu ni ushuhuda ambao ni moja kati ya ushuhuda nyingi ambazo nakutana nazo kupitia bidhaa zetu.
safi.
Hii chai iko hivi. Una uwezo wa kutumia hii chai kwenye maji, unakoroga tu unakunywa. Lakini pia una uwezo wa kuweka kwenye chai yako, una uwezo wa kuweka kwenye maziwa, una uwezo wa kuweka kwenye mbege, kwenye kiburu, kwenye mtori, kwenye uji, kwenye chochote unaweka. Hii chai unaitumiaje wewe?
Yaani mimi hii chai natumia kijiko kimoja, asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja kwa matumizi yangu.
Alafu ndo unaendelea kunywa maji.
Nakoroga na maji tu na kunywa, naanza kazi zangu tu. Sasa hivi na nguvu tu, nafanya biashara, nauza mahindi hapo kwangu.
Ngoja nikuulize Chris, yani umenenepa. Wewe kale kamtaji kangu nilikokupa kameongezeka.
Wengi wananijua hapo Igoma, kale kamtaji. Badala ya junia moja nimeshafikisha majunia mawili.
Safi.
Nauza hapo hapo kwangu. Wengi wanaonifahamu Igombe B
Wakikuona wanasemaje sasa hivi?
wakisema umependeza.
Ila nakushukuru kitu kimoja, umenielekezea wateja wengi sana ambao ulikuwa unakutana nao hospitali, ambao yani kwa kweli Christina, Mungu akubariki.
Na ni wengi.
Na wengi wanaokuona ulivyokuwa mwanzo na sasa umebadilika, umekuwa na kawowowo, kakitambi, kangozi damsh damsh.
Yaani ni kweli.
Basi mtazamaji wangu, huyu ni Christina ambaye ametumia bidhaa zetu, ambayo ametumia yeye, ametumia Nifo Miracle Chai pamoja na Nifo Miracle Oil ambayo ni mafuta ya matunda. Matunda yenyewe ni mlonge na parachichi.
Kwa hiyo mafuta haya yanasaidia vitu vingi sana kwenye ngozi, kwenye mwili. Kwa hiyo wewe pia ambaye upati haja kubwa vizuri, ukitumia mafuta haya ukienda chooni, yani una relax, unasoma na gazeti au unaweza yani ukaingia tu dakika zako ngapi ukamaliza kushusha mzigo wako. Yani sio ile unaenda kukata gogo gumu, yani ni unashusha, yani inashuka rrrr, rrrr. Kwa hiyo na wewe mwenye kitambi chako, una mafuta tumboni, utumbo mpana umejaa matakataka, tumia mafuta ya mlonge kuondoa uchafu wote ulioko nao kwenye utumbo mpana. Christina wangu, ehe, mama anataka kuongea kitu.
Mi naomba wenye matatizo kama mimi, walionishuhudia, walioniona mara ya kwanza, mpaka wameniona Ulaya, wengine wamenipigia simu kutoka Ulaya.
Za zamani.
Hebu naomba mje kwa Flora mpate vitu vizuri.
Hebu naomba utaje namba zako za simu Christina. Yawezekana kuna mwingine anaweza kaongeza ule mtaji wangu niliokupa. Nilikupa shilingi ngapi?
Ulinipa mtaji wa shilingi 50,000.
50,000. Na sasa hivi una laki.
Sasa hivi nina laki.
Kidogo kidogo.
Nashukuru.
Lakini ukipata mtu mwingine anayekuongezea kamtaji sio mbaya. Hebu atajie namba zako.
Nimesahau.
Sawa. Sasa Christina, wewe kichwa chako kikamati jamani, si kabisa mzima kabisa sasa hivi.
Mambo mengi rafiki yangu Flora.
Igombe Christina. Igombe Christina. Okay, namba yake ya simu ni 0766 089 274. Namba ya Christina ni 0766 089 274. Mpigie akuelezee vizuri jinsi ambavyo chai imemsaidia. Mpigie akuelezee vizuri jinsi ambavyo mafuta yamemsaidia. Mpigie akwambie yeye alitumiaje na akaacha kuchoma insulin. Unachoma bado sindano?
Sasa hivi sichomi insulin, natumia chai tu.
Unakunywa juisi? Hunywi dawa yoyote?
Sinywi hata kidonge. Hata wakifika kwangu ni chai tu. Nakoroga tena, sio chai napika, nachemsha maji ya moto. Naweka kijiko kimoja nakoroga na kunywa. Maisha yangu yanasonga mbele.
Hey! Acheni chai yangu ifanye vizuri, acheni kabisa bidhaa zetu zifanye vizuri, kwa sababu hata Mungu anaona jinsi ambavyo tunakimbia kusaidia wagonjwa, si ndio?
Ni kweli.
Mungu anaona jinsi ambavyo tunawabeba wagonjwa. Yaani kama jana nimembeba Mariam, nimeamka niko hoi, naumwa, sijiwezi. Ni kazi ya jamii, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya wito. Wale mnaotuelewa naomba muendelee kutuelewa. Wale ambao mko against muendelee kuwa tofauti na sisi, kwa sababu hata Yesu alitutendea mema, lakini alishia kupigwa mijeledi na kutundikwa msalabani. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kizuri ukategemea watu wote wakufurahie. Kuna watakao kufurahia na kuna ambao hawatakuelewa. Basi sina la ziada kwa siku ya leo. Naomba nikushukuru sana unanitizama, lakini tunatafuta bado mawakala. Kama wewe unaniangalia na unatamani kuwa wakala wetu kwa nchi yoyote uliopo, mzigo unakufikia na unauza. Na wewe uliyetumia bidhaa yetu ikakusaidia, unaweza kuwasiliana na sisi na ukaweza kuuza pia wewe. Lakini unayetaka kuwa wakala tupigie simu. Unayetaka bidhaa yako ya kutumia pia tupigie simu ili tuweze kukupa namba za wakala ambaye yuko karibu na wewe. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini kabla sijaondoka nitakuacha na ushuhuda nilioupata kutoka kwa dada ambaye si ni Mnigeria yule, yuko Marekani. Yeye amepata uji wa watoto, amewapikia watoto, watoto wanakula kama mchwa. Kwa hiyo anasema anafurahi watoto wake hawamsumbui kula tena. Lakini pia nakupa angalizo unayenitizama. Kama mtoto wako hapendi kula na ukampa ule uji wetu wa Nifo Miracle uji, angalizo, uwe na chakula. Mtoto analia vibaya sana kwa ajili ya ule uji, unamletea njaa ya kutosha. Kwa hiyo uwe na chakula cha kutosha, mtoto hadi usiku anaamka anakula. Kuna mmoja aliniambia aliamka akaanza kula chakula kwenye friji cha baridi kwa jinsi ambavyo anasikia njaa. Basi sina la ziada, asante sana Seba Junior. Tukutane kwenye kitu kingine kijacho kizuri zaidi ya hiki cha leo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.